Mchezaji wa klasi ya Chama. Narudia, Clatous Chota Chama, hakuna klabu hasa hawa wanaotamba watamsajili. Yaani kwa kifupi ni hitaji, Yanga hawana ubavu wa kumsajili mchezaji wa klasi ya Chama, sio tu Chama, klasi ile hawezi kupata. Ile sio klasi ya kawaida.
Kufuatia ujio wa Chama hapa nchini Tanzania na kurudi katika klabu yake ya zamani ya Simba Sport Club, watu wamekuwa wakisambaza kauli ya Haji Sunday Manara aliyoitoa wakati huo akiwa msemaji wa Simba. Manara akiwa anamsifia Chama, na kauli hiyo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Mmoja wapo anayoisambaza kauli hiyo hapo ni mchambuzi wa soka Shaffih Dauda. Shaffih Dauda yeye ameposti clip hiyo akasema hence proved. Alafu nikipitia katika uwanja wa comment hapa kuna huyu anajiita Kijo anasema nachoshukuru ni kwamba sasa hivi mitandao ni maktaba ya kutunza maneno. Joakimu anajiita hivyo anasema mbona simple sana, Manara alikuwa msemaji wa Simba na alikuwa na haki ya kuisemea Simba na kuipigania, hata kusema uongo pia. Alisema tatizo liko wapi? Sasa ni msemaji wa Yanga na anaisemea na kuipigania Yanga, so hakuna tatizo kwa yote aliyosema akiwa Simba. Haya mambo hayahitaji shule, but sijui Shafi ni chuki kwa Manara au ni nini? Maana unafanya vitu vya kitoto, labda kumgombanisha Manara na waajiri wake wapya. Na hiyo ndo nukuu ya shabiki mmoja katika ukurasa huu wa Shaffih Dauda. Kuna huyu hapa anajiita Zuhura anasema we ni mwandishi lakini saizi kama unaegemea upande mmoja. Edgar anajiita hivyo anasema njaa mbaya sana, mtu hujalala mpaka sahii unaposti vitu vya udaku. Je, una mtazamo gani kwa hii klipu ya Haji Sunday Manara aliyoitoa kuhusiana na mchezaji Chama wakati huo akiwa msemaji wa Simba? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.